Yetu inahamia kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania ambayo itapigwa siku ya tarehe 24 hapa hapa uwanja wa KMC. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaanza maandalizi kuelekea mchezo ujao inshallah.
Kuanza ligi mechi mbili tayari mmefunga goli 7, inaleta hisia gani kwa mechi zinazofuata? Kwa sababu watu wanasema kwamba unapoanza mzunguko wa kwanza vizuri, pengine mambo yanakuwa mazuri mwishoni pia.
Ya, ligi ni ngumu, sio kwa sababu Yanga amefunga goli 7 kwenye mechi mbili mkafikiri ni rahisi. Ni kwa sababu na sisi tunajitahidi sana kuimprove kuwa bora. Mnachokiona mechi ya Namungo, mechi ya leo, bado Yanga yetu hatujaipata. Wala asitokee mtu akawadanganya kwamba Yanga ipo kwenye kilele cha ubora wake. Bado hatukuwa na muda wa kutosha wa timu kukaa pamoja, wachezaji wote. Ziko signings ziliwahi kufanyika, ziko signings zilichelewa. Kwa hiyo the more timu inacheza, tunafanya mazoezi, na mimi tutaendelea kuwa bora zaidi. Hichi mnachokiona sasa hivi ni sawa na asilimia 25 tu ya kile ambacho mwalimu anakitengeneza kwenye timu yetu. Kwa hiyo tunaamini baada ya mwezi hivi inshallah pengine tutakuwa tumeimprove zaidi kutoka hapa kwenda mbele zaidi.
Kocha ametoka kusema kwamba watu wajiandae, watalia sana kutokana na mechi nyingi ambazo Yanga itaendelea kushinda.
Kocha hawezi kusema hivyo. Hata kama sijamsikia hawezi kusema hivyo kwamba watu wajiandae watalia sana.
Amezungumza kocha, amezungumza kocha, amezungumza Ali, kocha amezungumza, ametoa tahadhari pia.
Hakuna. Hawezi kusema hivyo. Unasemaje? Hawezi kusema hivyo.
Tukuonyeshe klipu.
Ali, kocha amezungumza.
Muonyesheni hiyo clip, anasema kwamba watu wajiandae watalia sana, au mmetranslate vibaya kwamba watu watalia sana?
Hapana, amezungumza ya.
Wakizungu rudia alisemaje? Hawezi kusema hivyo bwana.
Amesema bwana.
Mimi niwaambie tu, mwalimu anajenga timu yake na wote mmeona style of play ambayo tuko nayo, tunatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hii style of play ili uweze ku maintain na mechi ziko back to back, lazima tuwe na kazi kubwa kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, na sio tu mchezaji anayeanza, wachezaji wote wanatakiwa wafike hiyo level ya kushindana. Na mnaona leo kwa mara ya kwanza Ngoma kapata muda wa kucheza, lakini Komara alikuwa aingie, Baka akarudi tena baada ya kuwa na hofu ya majeraha. Kwa hiyo the more tunacheza ndo the more pia players wengine watapata nafasi, lakini kuna kazi kubwa inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha level ya team kwenye style of play mwalimu anayoitaka kila mtu afike kwenye level hiyo. Tukishafika hapo nitakuja na mimi kuwaambia kwamba watu watalia. Lakini naona bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi kuendelea kupush. Kwa mfano leo tumecheza kwa spidi yetu dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tumefunga goli la tatu, kila mtu aliamini mechi inaisha na goli 7, goli 8. Yes, tume create nafasi, lakini kuna wakati kama tempo ya timu ilishuka kidogo. Maana yake tunataka kufanya kazi kubwa kwenye uwanja wa mazoezi ili dakika 90 kila mpira unaoguswa uwe mpira wa moto. Yaani kila mpira ukipasiwa mpinzani, itokee siku hapa kipa anamwanzia beki, beki atoe nje. Amwambie sitaki lawama kwa sababu muda wote Yanga wanakuja kutafuta mpira. Kwa hiyo bado kuna kazi tunaendelea kufanya uwanja wa mazoezi, na ninaamini hiyo kazi baada ya mwezi inshallah tunaweza tukatokea katika kipimo kizuri.
Ali, mashabiki wanatamani kumwona Sele, pengine ni mpango wa mwalimu au bado hajapatana tena kikosi?
Yes, Sele amechelewa kujiunga na timu na itakuwa ni jambo la ajabu. Kuna watu ambao walianza kujiunga na timu mapema, wametrain na timu mapema, wameshaelewa angalau hata kwa asilimia 50 60 za mwalimu anachokihitaji, wakaja wakamuingiza Sele kwenye plani. Sele anaendelea kupikwa pale Avic Town, wakati wake ukifika atakuja kuonekana. Hivyo hivyo hata Aziz Ki na yeye anaendelea kupikwa. Anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini anatakiwa aingie vizuri pia kwenye style of play ambayo tuko nayo.
Kocha amesema apambanie nafasi Aziz.
Yes, maana yake anatakiwa apikwe, atengenezwe. Yaani kila mtu aelewe mahitaji ya kimbinu yakoje, alafu unapewa nafasi. Sio hao tu, wako wengi ambao bado hawajapata nafasi. Sio Sele, sio Aziz, bado hata Chuga hamjamuona akiwa anacheza. Tunao wengi ambao bado hawajaonekana. Kwa hiyo naamini the more tunacheza na mechi ni back to back, mwalimu ataanza kurotate team, lakini unapo rotate team kila mmoja intensity yake itakuwa juu, ili mashabiki na wanachama wanaokuja kwanza, ambao hawajakuja leo wamekosa raha. Leo tumeenjoy kweli kweli. Mpigwa msako hapa ukiwa jukwaani, kile kiingilio cha shilingi 10,000 ambacho umelipa unahisi kama umewapunja hivi Yanga, itakuwa 20,000 30,000. Lakini waambie Jumatatu nao ni siku tuna mechi hapa na JKT, wametoka kufungwa leo na Polisi, maana yake watakuja kwa nguvu kubwa na wao, na sisi tuweke nguvu, tuje kwa wingi tuisupport timu yetu inshallah.
Polisi.
Ali, mechi ya pili leo mnapoteza clean sheet, hampati clean sheet.
Huku pembeni Shadrack Boka kwa.
Hii ni udhaifu wa mabeki wenu au ni ugumu wa ligi ulivyo?
Kwanza hamna bingwa wa clean sheet mwisho wa msimu.
Eh?
Mwisho wa msimu kuna bingwa wa ligi mwenye pointi nyingi.
Ujasiri wa kupata kikombe.
Yes, shida yenu nyie, Yanga inaposhinda mnatafutaga ajenda ya kujadili. Yaani tujadili nini leo? Umeona leo tujadili nini? Yanga ameruhusu goli.
Na nimeona mchambuzi mmoja akafanyiwa substitution Peter Shalulile, kaposti amefurahia kwamba leo hajarukaruka huyu. Kiwango cha mtu kuumia na Yanga ni kikubwa mno. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zanguni, sisi focus yetu ni kushinda pointi 3. Hii ni ligi, hii sio sehemu kwamba leo afanye nani afanye nani. Goli afunge yoyote tupate matokeo ya pointi 3 ndio muhimu kwa Yanga. Hayo mengine yote ni extra. Diarra kuja nchi hii kwa malengo kama itafuta clean sheet kwa malengo yake. Amekuja hapa kusaidia Yanga kuchukua ubingwa. Hivyo hivyo kwa Shalulile, hivyo hivyo kwa yoyote yule. Umekuja hapa kuisaidia timu kuchukua ubingwa na ndio kipaumbele chetu. Kwa hiyo ikitokea tumeshinda 4-1 alhamdulillah, 2-1 alhamdulillah, 3-2 alhamdulillah. Lengo ni pointi 3 na tutakuwa tunazipambania hizo pointi.
Kiwango cha Shadrack Boka semaje?
ALLY Kamwe, kuna mechi mbili ambazo zimechezwa toka sasa mpaka sasa hivi, inaonekana kuna baadhi ya mashabiki na timu nyingine wanalalamika kuhusiana na huu mfumo wa FVS. Sasa mpaka leo labda mechi ya pili, wewe labda una maoni gani kutokana na huu mfumo, labda umekuja kusaidia au na nini?
Kwanza waandishi, kuna kitu mnakikosea. Aliyelalamika jana nimemuona na nimeona kwenye vyombo vya habari. Kimsingi yule ni shabiki. Sio tena kiongozi kwa mujibu wa katiba ya timu yake.
Umesoma kumbe ile taarifa?
Kwa hiyo maoni ya mashabiki muyatreat kwenye level hiyo hiyo ya mashabiki. Yule ni kiongozi wa zamani wa klabu yao ambaye ametoa maoni yake kama shabiki. Sasa kama mnabishana na BMT, Baraza la Michezo la Tanzania, mnasema huyu ni kiongozi katoa maoni, mnapotosha umma. Muongozo yule ni shabiki, maoni yake ameyatoa kama Godi Yanga, kama anavyoweza kutoa nani yule Kisugu, anavyoweza kutoa pasi milioni, anaweza kutoa shabiki yoyote. Kwa hiyo ni maoni yake. Lakini sisi viongozi wa mpira sasa, sisi viongozi wa football, teknolojia hii toka imeanza mpaka sasa hivi, tukiwa wa kweli, imewapumzisha sana waamuzi na maneno yenu. Lawama, shutuma imewapumzisha. Kwa hiyo tutazame upande chanya, upande wa kama kuna mapungufu tuboreshe, lakini imeleta, na watu wengi jua walikuwa wanaamini kwamba eti hii ikija ndio Yanga atakosa ubingwa, lakini inaanza kutan kuwa tofauti kwa sababu sisi mara zote ni timu iliyokamilika. Mnaona watu ambao ni watu wa hovyo, hawana nidhamu, kila mechi wanakula umeme, kila mechi wanakula umeme. Lakini sisi kwa sababu ni timu ambayo players wetu wanajitambua, wanacheza vizuri. We nisubiri sasa, mapema mngesema.
Semaje unaitiwa dada kule? Kuna chuma umekitunza kule?
Masela muda wote semaji semaji, kumbe kuna mtu
Kuna chuma umekitunza kule?
Uliposikia
mwambie anisubiri hapo wanangu. Safi wanangu, Yanga la bwana.
wameanza kukuita muda.
Wanajua vitu vyako semaje?
Sasa na nyie msiwe kama teknolojia FVS, mkataa kugeuza kamera kule, gasheni hapa hapa tumalize.
Wanajua vitu vyako. Vitu vyako vinajulikana. Wauni sio watu wazuri.
Mshageuza. Kwa hiyo teknolojia hii bana, mimi naiunga mkono, si kwamba kwa sababu si tumekataliwa goli mbili leo, si ndio? Tena goli za Shalulile mbili zimeamuliwa kuwa ni offside. Tulikuwa tuna tukio la penalty hapa pia limekataliwa. Maana yake na sisi pia kuna moment ilikuwa tunufaika kwa maamuzi ya kawaida, teknolojia imekataa. Kwa hiyo niwatie moyo, niwatie moyo bodi wa ligi, niwatie moyo wa TFF. Maoni ya mashabiki kama wale wa jana waliotoa maoni wayapokee, lakini viongozi wa mpira tunaotambulika na katiba tuna support kwa 100% na teknolojia kama kuna mapungufu tutazungumza nao kwa ajili ya kuboresha, sio kwa ajili ya kunungunika na kulalamika. Teknolojia iendelee. Kwa mfano leo mmeona kila goli likiwekwa sio mpaka benchi la ufundi liite waamuzi, kwa sababu hawataki lawama, wanakwenda kuchungulia tena goli clear, si ndio? Baada ya pale wanamwambia waamuzi wakati tuendelee. Maana yake sasa tunapata waamuzi wanapumzika. Hawa nao wana watoto, wanawake, jamani, kwa walioyapitia sasa hivi, acheni teknolojia.